Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, leo ikiwa ni Labor Day, William Samoei Ruto tayari amefika kwenye uwanja wa Uhuru Gardens akiwa ameandamana na waziri wa Leba ambaye ni Alfred Mutua na pia COTU Secretary General Francis Atwoli, pia na yeye yuko pale siku ya leo ili kusherekea hii sikukuu ya Labor Day siku ya leo. Na watazamaji, kabla sijawapeleka moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa Uhuru Gardens, kuna habari ambazo ningependa kuwafahamisha. Breaking news kutoka kwenye upande wa ODM ambapo hapo jana usiku ni habari za kuhuzunisha. Kuna mmoja ya wabunge wa ODM ambaye aliuliwa kule jijini Nairobi kwa kupigwa risasi na mtu ambaye asiyejulikana. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga wamemwomboleza huyu mbunge ambaye anajulikana kama Charles Ong'ondo kutoka kule Kasipul, Homa Bay County. William Samoei Ruto pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika na kusema, "May God grant the family and the people of Kasipul strength to bear with the loss of Honorable Charles Ong'ondo Were. We urge the police to conduct a thorough investigation into this incident. Those responsible must be held to account." Na Raila Amolo Odinga naye pia vilevile hapo jana baada ya hilo tukio la mauaji ya huyu mbunge, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika huku akimuomboleza na kusema, "We have lost a gallant son of the soil. Honorable Charles Ong'ondo Were is no more, mercilessly and in cold blood gunned down by an assassin in Nairobi this evening. Rest in peace, Honorable Sir Charles Ong'ondo Were." Na watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi ambapo William Samoei Ruto anaendelea kusherekea hii sikukuu ya leo ya Labor Day. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video na muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule jijini Nairobi, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wananchi, nitaomba sote tusimame sasa, tushangilie Kenya wananchi. Mwalimu Wasonga,
Sound check, sound check, sound check, sound, sound, mic check one, sound, sound, sound check,
Tuishangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.
wananchi watukufu, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Ruto kwa shangwe na vigelegele.
Kenya nchi tunayoipenda.
Karibu Your Excellency.
Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya kupendeza, kamwe hatutaiacha.
Wapi shangwe na vigelegele wananchi watukufu, tuishangilie Kenya.
Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha.
Tuendelee.
They actually build the classrooms. I have been to them, I've been to those classrooms. And when I went to Nairobi and looking at the gaps that still exist in teacher-student ratio, pupils' classrooms ratio, I offered, again, myself and my friends to build another 240 classrooms in Nairobi, in different schools, in different schools. And I want to complete those classrooms in the next 90 days. And I am going to come back. I am coming to hand over those classrooms. You people are struggling to say that, because Kenya, people don't believe in good news. People are used to bad news. It is very difficult for people to appreciate success But somehow, people celebrate failure. You know, if we say we are building additional classrooms in Nairobi, well, it is there. But if we say, oh, the education in Nairobi is very bad, it is finished, oh, people will clap. Because I don't know why, as a nation, we never want to hear good news. You know? So I want to say that we are going to change this city. This city is the face of Kenya, is the capital city of our republic. And as we do things for Kenya, we must also do things for Nairobi. So just to give you my assurance, I'm going to work with these members of parliament to make sure that the children in the city of Nairobi get as good an opportunity to learn as the children in all the other parts of Kenya. And so we're going to be doing more in education. We're going to be doing more in increasing the number of classrooms. We're going to be doing more in hiring teachers until we give a fair chance to every child in Kenya to be their best, irrespective of the financial status of their parents. So, on this particular occasion, we went
Kenya wenzangu,
Karibu. Asante kwaya. Thank you choir. Thank you.
Kenya kipenzi.
Nitaomba sote sasa tuwe wima kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo maelfu ya wananchi wamefurika kwenye uwanja wa Uhuru Gardens ili kusherekea hii sikukuu ya leo ya Labour Day. Na wakati hii sikukuu inasherekewa, watazamaji wangu, ni kipindi ambapo wafanyikazi wengi wa serikali wamekuwa wakiandamana hapa nchini Kenya wakitaka serikali ya William Samoei Ruto iweze kushughulikia yale matakwa ama yale mambo ambayo yamekuwa hayashughulikiwi na William Samoei Ruto. Na siku ya leo hacha tusubiri ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto atakuwa analainisha kwenye upande wa elimu, upande wa afya, kuhusiana na migomo ambayo imepangwa hasa kwenye upande wa afya na kuhusiana na SHA ambayo imekuwa ikipingwa na wananchi kwamba haifanyi kazi kama vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.